Mtazamaji mpenzi wa kituo cha radio na television Ngoma ya Kivu, tunakusalimu kwa mara tena popote unapofuata TV yako, runinga yako ya Radio Television Ngoma ya Kivu, na karibu kuifuata habari zetu idhaa ya Kiswahili. Basi tukutakia basi mtazamaji vema. Waislamu wote wanaalikwa kupendana na kuwa na umoja ili kuepuka chuki na mgawanyiko. Maneno haya ni yake Sheikh Ndofuso Muhamudi wakati wa sherehe ya kumaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na kwa kugundua mengi katika ripoti iliyoandikwa naye Natasha Mingu Andrea.
Maneno hayo ni yake Sheikh Ndofuso Mahmudi wakati wa kusherekea sikukuu ya Idi Fitri, sherehe ambayo ni inayomalizia mwezi mtukufu wa Ramadhani ama ibada ya kufunga inayofanyika na Waislamu popote ulimwenguni. Wanaalikwa kuacha chuki na kuishi kwa amani.
Uislamu umetufunza umoja, na ndio maana kukutana hivi katika sikukuu hii ya kusherehekea sikukuu ya Eid al-Fitri ni kitu kizuri kwa Waislamu kukutana nafasi moja na kuonesha umoja wao kama gisi Qur'ani tukufu inatulazimisha.
Upande wake Sheikh Isa Manga pamoja naye Sheikh Chirubagala Chinja wanaalika Waislamu wazidi kuomba sana ili amani irudi mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Français au umoja wa Uislamu. Na leo alhamdulillah tumekubaliana, tumesali pamoja kufuatana na ile maagizo ambayo tulipana.
Kwa yule ambaye alikuwa hana moyo wa huruma. Mwezi wa Ramadhani una mafunzo ya kuwafanya watu waweze kupendana.
Upande wake Sheikh Yasim Kapongo Mukoko anaomba serikali iweze kutangaza siku ya leo siku bila kazi.
Kwa serikali tunaomba ya kwamba watupatie siku mbili ambazo kila dini huwa hizo siku zetu mbili za sherehe wazifanye zikuwe zinakuwa likizo na zikuwe zinalipwa.
Kwa ukumbusho, ni tangu tarehe 14 mwezi wa 4 ndipo Waislamu wote ulimwenguni walianza mwezi mtukufu wa Ramadhani, na leo walionekana wakikusanyika wote mjini Bukavu kunako uwanja wa Kadutu ili kuweza kumalizia kwa amani sherehe hiyo.
Na tuendelee kubaki tu hapa tu mjini Bukavu, nafasi ambako hali ilikuwa yavuta ni kuvute asubuhi ya siku ya tatu tariki 12 Mei mwaka 2021 mnamo mlima wa Karale, nafasi ambako wanachuo wa university ya IOB walionekana kuendesha maandamano ajili ya kuweza kuipinga kuweza kuongezwa kwa pesa ya shule siku chache kabla ianzishwe mashindano. Mengi ni katika ripoti.
Walichoma gurudumu, vuvuzela mkononi na firimbi kinywani. Majira ya asubuhi, wanachuo wa IOB mjini Bukavu walionekana kuwa na hasira. Wamoja wao husema kwamba haiwezekani kila mwanachuo alipe dola 30 za Marekani, jambo ambalo pesa hizo huonekana kama magendo. Walikuwa na vikaratasi vinavyoandikwa hatuko tayari kulipa pesa hizo. Waliandamana na kufunga barabara kunako kiingilio cha university yao. Hali hiyo haikuruhusu matembezi vilivyo upande huo. Upande wa mnenaji wa wanachuo wa IOB, Didier Kusimwerai, anajulisha kwamba sio muda huu ndiyo viongozi wangeomba kiwango hicho cha pesa. Anawaalika waweze kuacha wanachuo waendeshe mitihani vilivyo na amani.
Wanafunzi waliongezea mafrais au niveau ya mafacultés, na ile mafrais à mon avis ziko fondées, lakini wakati ya kuzilomba njo haiko sasa, kwa sababu tuliongea na wakuu wa masomo, tuliwaambia kama ile projet wanatafuta kufanya juu ya maendeleo ya université yetu, tulifurahi sisi wote, lakini wakati muda wa kuilomba njo vraiment haituangalishe wa étudiants, ndio maana viko wana manifester pale.
Tulijaribu kujadiliana na kiongozi wa IOB mjini Bukavu, lakini hatukufanikiwa.
Na tokea sasa vikosi kunako kituo cha afya cha Mushenyi kutonekana kuweko chombo chiitwacho katika lugha ya Kimombo ecography mnamo tarafa ya Walungu. Chombo hicho cha kisasa kiaja kutolewa nayo muungano ya Fondation Chokola Katintima kunako kituo cha Mushenyi hii tariki 12 Mei mwaka 2021. Ikoje habari, Natasha Mingu Andrea?
Kifaa hicho kipya kimetolewa kwa wakaaji na viongozi wa kituo cha afya cha Mushenyi toka mikono yake Christian Bafuka Mapatano, dokta mkuu kunako Biofarme mjini Bukavu. Kifaa hicho cha thamani kitakuwa kikisaidia wakaaji wa mahali ili kupata matunzo bora, msaada uliotolewa nayo Fondation Chokola Katintima, kama alivyosema Christian Bafuka Mapatano, dokta mkuu kunako hospitali Biofarme mjini Bukavu. Ilipokelewa na mikono mikunjufu na furaha tele. Viongozi wa kituo cha afya cha Mushenyi wameshukuru sana Fondation Chokola Katintima sababu mara kwa mara wanakuwa wakiwajia kimsaada mnamo sekta mbalimbali. Christophe Buchuliro, administrator na msimamizi wa kituo hicho cha afya, alishindwa kuficha furaha yake. Tujulishe kwamba zaidi ya vituo vya afya 18 vimekwisha kupata msaada toka Fondation Chokola Katintima upande wa Kaziba na eneo zingine nyingi, na hata kuwajia kimsaada wanaokuwa na shida ya ugonjwa wa kisukari.
Na serikali jimboni Kivu ya Kusini ya kuikialikwa kuweza kuboresha hali ya maisha na ya kazi vile vile na ya kimshahara ya wanganga kina mama waitwao katika lugha la Kimombo infirmiere, ambao wanakuwa wakitolea maisha yao kila leo ajili ya kuweza kuwahudumia wagonjwa kwa kuweza kuwatibu. Haliko hii ilionekana kuendeshwa hii siku ya tatu naye kiongozi kunako kituo cha afya cha Biofarme ambaye anakuwa ni Miangano Rusomora Gervais. Ilikuwa ni kwa niaba ya kuweza kusherekea sikukuu ya kimataifa ajili ya wanganga kina mama waitao katika lugha la Kimombo infirmiere hii tariki 12 Mei mwaka 2021.
Gouvernement provincial ingewasaidia kwa kuwatafutia namna ya maisha. Hapa namna ya maisha ni kusema mshahara. Mshahara iko kidogo, na wengine wako na mshahara yenye wanalipwa na leta, wanalipwa na gouvernement, lakini wale wenye walikuwa wanaipata mbele kwa siku hizi hawaipate tena. Kwa mfano mimi nilikuwa naipata mbele, me sijui na niko mkazi, sijui ile mshahara ilienda wapi. Na wengine kadhalika walikuwa wakiipata mbele, me tout d'un coup wanajiona hawaipate tena, na ile inazofisha na inaleta mawazo kungambo ya wainfirmier, na wanakosa nguvu ya kutumika juu hawapate chakula sawa vile ingehitaji. Wanatuliza. Oui, peut-être les infirmiers ont déjà oublié la définition ou qu'est-ce que la profession infirmière. La profession infirmière comme définition, l'infirmier d'abord, c'est une personne habilitée à assurer la surveillance des malades et les soigner sur prescription médicale.
Na kuweza kuendeshwa uchimbaji wa madini mnamo shimo ya madini ya Luhi ilionekana kuanzishwa juma chache hapa jimboni Kivu ya Kusini. Liwali wa jimbo ya Kivu ya Kusini alionekana kuweza kusaini mkataba ambayo yakuwa ikiruhusu kuanzishwa kwa ziara ya kuweza kuchimbishwa kwa madini eneo hiyo na kando kando yake, na kuifahamisha ya kwamba hatua zilizochukuliwa ajili shimo hiyo ya madini ionekane kufungwa ilionekana kuondolewa kutokana na mkataba uliosainiwa naye liwali wa jimbo ya Kivu ya Kusini.
Na tuhitimishe habari zetu kwa habari za michezo, ambapo utafahamu ya kwamba kunako mchezo wa mpira Linafoot daraja lake la pili, utafahamishwa kwamba hapo mjini Goma Bukavu Dawa ilionekana kuchuana nayo timu ya AS Nika na matokeo ya mechi hiyo ilikuwa ya 0-0. Na majira ya saa 9 timu ya AS Kabasha ya hapo Goma ilionekana kuchuana nayo timu ya FC Dynamique na matokeo ya mechi hiyo ilikuwa goli 3-1 kwa faida ya timu ya hapo Goma ya AS Kabasha. Utafahamisha kwamba mechi yoyote ilionekana kuchezwa mnamo uwanja wa Umoja ama Stade de l'Unité ya hapo Goma. Ilikuwa ni tariki 12 Mei mwaka 2021 kama tulivyojulisha naye mwanaripota wa Radio na Television Ngoma ya Kivu mnamo upande wa michezo Natasha Mingu Andrea. Basi na kwa habari zetu tunahitimisha habari zetu idhaa ya Kiswahili toka kituo cha Radio na Television Ngoma ya Kivu. Basi tunatoa shukrani zetu kwa watazamaji wapenzi waliotufuata mwanzo hadi mwisho wa habari zetu idhaa ya Kiswahili. Kwa utangazaji nilikuwa ni Liki Lusombo, ufundi ulikuwa wake Achiza Katera Sharma Chifuliru, naye Theophile Iragi na Jean Marie Shokano Alain Moloto. Basi tunawatakia nyote jioni njema, asubuhi njema popote mtufuatavyo na alamsiki.